Hii hapa ni birthday ya msanii Nandy, ameendelea kusherehekea akiwa huko nchini China. Kama unavyomuona hapa, Nandy ameweza kushare hii akiwa anaonyesha mashabiki jinsi gani birthday yake inavyoendelea huko nchini China usiku huu, baada ya kuweza kushare posti mbalimbali pamoja na video zikimuonyesha akiwa pamoja na marafiki zake huko nchini China. Kama unavyomuona hapa, kuweza kufanyiwa surprise kubwa na marafiki wa karibu wakiwa wanasherehekea birthday hiyo kwa kishindo kikubwa, birthday ya Kufuru kama unavyoiona hapa inaendelea muda huu huko nchini China. Ikumbuke kwamba siku ya jana tarehe 8 mwezi wa 11 ndio ilikuwa siku rasmi ambayo Nandy amezaliwa, na birthday hii alikuwa akisherehekea jana na leo ameendelea kusherehekea huko nchini China. Ameonekana katika posti hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa pamoja na marafiki zake huko nchini China wakiwa wanasherehekea kuzaliwa kwa msanii huyu Nandy, kuweza kujionyesha jinsi alivyofanyiwa surprise, kuweza kupendeza kwelikweli. Amependeza sana kama unavyomuona hapa, Mrs BILLNASS amewaka kwelikweli huko nchini China. Ni muda mchache uliopita tu Nandy ameweza kushare posti hii ikiwa ina trend katika mitandao ya kijamii kuweza kuonyesha jinsi gani birthday yake inavyoendelea huko nchini China, kuweza kufanyiwa surprise kubwa na marafiki zake kama unavyoona hapa, wakiwa wanapata vinywaji mbalimbali, kuweza kumwimbia nyimbo mbalimbali za birthday siku yake hiyo muhimu kabisa ya kuzaliwa. Na niwakumbushe tu kwamba Nandy ameweza kununuliwa gari jipya aina ya BMW mpya kabisa na mume wake huyo kipenzi ambaye ni baba Naya BILLNASS, kuweza kumfanyia surprise siku ya jana, kumkabidhi gari hiyo BMW wakati akisherehekea birthday yake jana hiyo usiku kabla hajaondoka kuelekea China. Na alivyoondoka kuelekea China, amefika muda huu amekutana na bonge moja la surprise. Marafiki zake huko nchini China wameweza kumfanyia surprise hii kubwa ya kishindo, kuweza kumkaribisha na kumuonyesha kwamba wanampenda sana. Nandy anapendwa sana marafiki zake kutokea huko nchini China, na wameweza kumfanyia surprise kubwa, kumwandalia location nzuri juu ya hoteli, hoteli ya kifahari, kuweza kumpamba Nandy kama ulivyomwona amependeza kwelikweli, amewakawaka siku ya leo usiku akiwa anaendelea katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tayari Nandy amefikisha miaka 31, kwa uzuri kabisa amefikisha miaka hiyo 31 akiwa bado ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flavour, pamoja na ni mama wa mtoto mmoja, mtoto wake wa kipekee kabisa huyo Naya, ambaye ameweza kupata na mume wake wa ndoa ambaye ni BILLNASS. Huyu ni msanii wa kuigwa. Nandy ni mfano wa kuigwa kabisa na kwa wasanii wengine, kwa sababu Nandy licha ya kuweza kufunga ndoa, lakini bado ameendelea kupambana kuimba na nyimbo zake bado zimeendelea kuwa ni pendwa kwa mashabiki zake. Wasichana wengi wa kileo wanadhani kwamba wakizaa basi huwa wanapoteza mvuto, lakini Nandy ndo kwanza anaendelea kuwa na mvuto mkubwa na kuendelea kuwabamba zaidi mashabiki zake licha ya kuwepo katika ndoa na kuweza kupata mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Naya Bili, kuweza kuwa na upendo mkubwa sana katika familia hiyo ya BILLNASS. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na birthday ambayo inaendelea kwa sasa huko nchini China. Nandy ameweza kufanyiwa surprise kubwa na marafiki zake baada ya kuweza kuwasili siku ya leo, na ameweza kuvujisha video mbalimbali pamoja na posti wakiwa wanasherehekea kwa pamoja kabisa, kuungana na marafiki zake kwa ajili ya kuweza kuonyeshana upendo katika siku muhimu ya kuzaliwa ya Mrs BILLNASS aka Mama Naya Nandy, kuweza kuonyesha upendo mkubwa sana huko nchini China. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Asante sana kuendelea kuwa nami.